Kwa jina naitwa Mansuri Huseni, ni mkazi wa Kigoma mjini, ambapo nimeanza safari yangu kutoka Kigoma kuelekea Dar es Salaam yenye kilomita 1235.6, ambapo nimetoka Kigoma nikaja Tabora, kutoka Tabora nikaja vijiji vya Singida, kutoka Singida nikaja Dodoma, kutoka Dodoma nikaingia Morogoro, kisha tarehe 22 majira kama saa 2 kamili nilikuwa nimefika ndani ya Dar es Salaam. Lakini pia kuna changamoto ambazo nimezipata. Kwanza, nilipofika Urambo nilipokelewa na mshabiki mmoja wa Yanga. Yule mshabiki akawa amenipeleka kwenye kundi la Simba, lakini alikuwa ameniwekea chai pale na mandazi, lakini ile chai nikaishtukia, nikasema mimi sinywi chai pale, nitaenda kunywa chai kibanda kingine. Nikaondoka. Baada ya kuondoka, changamoto nyingine niliyoipata safari, nilipofika tarehe 23 Nyampindi, kuna mtu alikuwa mkono wa kushoto, bodaboda yuko mbele, nyuma yuko mwanamke. Ghafla tu sababu nilikuwa natembea kulia, nikaona ghafla tu nyuki katika uso wangu. Ile tukio nilishtuka sana kwa sababu ilikuwa haijawahi kunitokea tangia kuzaliwa. Nilishtuka sana, kisha nikakaa kama dakika 2 kwanza tukio lile pale. Lakini kwa uwezo wake Mungu hakuna nyuki hata mmoja aliweza kuniuma. Nilifika salama mpaka Dar es Salaam, nikapokelewa na uongozi vizuri, mashabiki njiani wamenipokea vizuri. Kama ni changamoto ya chakula walikuwa wakinipa hela ya maji, hatimaye mpaka nimeingia makao makuu wanipokea vizuri, nakula chakula vizuri, nalala guest nzuri. Mpaka na perform hivi nimeanzia miaka ya nyuma. Kigoma Kasulu nimekimbia 2012, natoka saa 11 alfajiri naingia saa 10 jioni. Lakini 2013 saa 11 nikaingia saa 9. Lakini 2014 saa 11 nikaingia saa 8. Lakini 2019 saa 11 nikaingia saa 8:30. Lakini nikaja tena 2020 nikakutana na mzee mmoja mwenye miaka 60 akanishauri kwamba kijana, kimbia mbio za faida na wale ambao walikuwa wanakudharau kupitia mbio hizo watakuheshimu. Alivyoniambia huyo mzee tarehe 25 mwaka 2020 mwezi wa 4 tarehe 25 saa 10 alfajiri nikaingia Kasulu saa 7:30. Lakini pia tarehe 7 mwezi wa 11 2020 kulikuwa na swala la dini linafanyika Kigoma Tabora, watu wa Tabora kutaarifu watu wa Kigoma. Nikatumia siku 4 masaa 10 dakika 21 kutoka Tabora. Lakini nikawa na hamu kubwa sana ya kucheki dabi ya mechi ya Simba na Yanga ambayo ilikuwa inachezwa tarehe 20 mwezi wa pili. Nikatoka Kigoma tarehe 6 nikaingia Urambo tarehe 10, nikaambia mechi ya Simba na Yanga kutoka tarehe 20 mwezi wa pili imesogezwa mbele mpaka tarehe 8 mwezi wa 5, na ndio nikaanza safari yangu na leo niko Dar es Salaam. Mapenzi yangu makubwa sana kwa Dar es Salaam Africa, nilichokifanya naona Watanzania wameona, mashabiki wa Yanga wameona na mashabiki wengine wa timu zingine wameona nikifanya, nimefanya kitu kikubwa sana. Na ndiyo maana nimeamua kutembea mkoa, nikatembea kata, nikatembea wilaya, nikatembea mikoa karibia 4 kwa ajili ya kuispoti Yanga Afrika. Lakini vile vile kuna ahadi ya mashabiki wa Tanzania kunipa, unaona. Kwa hiyo kile nikipata zawadi hiyo nitafanyia tu mambo mazuri, kwa sababu sijajenga nyumba, nitajenga nyumba. Kama ni kibanda nitafungua hata kibanda kizuri, kwamba huu mradi ulikuwa ni kwa ajili ya dabi ya mechi na Simba. Kwa hiyo ni kumbukumbu ambayo nitakaiweka ndani ya maisha yangu. Wanayanga, kuna zawadi ambayo wamenizawadia kama klabu, JSM na nini, lakini sijajua kama ni zawadi gani, hiyo ni siri yao wenyewe. Lakini pia zawadi ambayo naijua kwamba Kigoma sitarudi kwa miguu, nitarudi kwa pipa kuelekea mkoani Kigoma. Yanga Afrika daima mbele, nyuma mwiko.